أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikitangulia kuhusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika katika maisha ya mwanadamu, hasa yule ambaye ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hana la kujivunia zaidi ya kuwa yeye atafanya yale Allah aliyoamrisha na kuacha makatazo yake. Hilo ndiye jambo pekee anaweza kujivunia, na hiyo ndiye takwa. Kwa hiyo nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu, tujitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya yale Allah anayoyaridhia na kuacha kabisa kabisa aliyokataza, kwani tukifanya anayoyaridhia tunafanya kwa maslahi yetu, na tukifanya aliyoyakataza, ndugu zangu, madhara hayatomrejea ila kila aliyefanya ubaya, na hatutomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Hotuba yangu ya leo nitazungumza kadri Allah atakavyoniwezesha, al-infaqu fi wujuhil khair, kutoa katika njia za khairi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama tunfiqu min khairin fali anfusikum wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhi llah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Aya hii inayopatikana katika Suratul Baqara aya 272. Hili ni tangazo ambalo analitoa muumba wa mbingu na ardhi kuwaambia vipenzi wake wale wanaosikia maneno mengi kisha wakafata ya kheri, na wale wanaosikia maneno mengi kisha wakaachana na yale ya shari, wale walio na imani ya kumwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio wanapewa tangazo hili. Allah anasema, wama tunfiku min khairin fali anfusikum, hamtotoa chochote katika kheri isipokuwa mnatoa kwa ajili ya nafsi zenu. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, na wala hamtotoa isipokuwa mnataka Mungu akuridhieni. Wama tunfiqu min khairi, na hamtotoa katika kheri, yuwaffa ilaikum, mtarudishiwa, wa antum la tudhlamun, wala hamtodhulumiwa. Ndugu zangu, aya hii ina mambo matatu makubwa. La kwanza kabisa, Muislamu anatakiwa ajue Katika shughuli zake na harakati zake kuwa anatakiwa atoe kheri kwa ajili ya nafsi yake. Yani kabla ya kuwafikiria wengine wote, Allah anakutaka ufikirie nafsi yako katika kile Allah alichokupa. Yani ujiulize wewe, elimu uliyoipata, mali ulionayo, nguvu ulizonazo, cheo ulichonacho, umaarufu ulionao, utafanyaje ili vitu hivi viokoe nafsi yako mbele ya Allah? Kabla ya kumfikiria mtu mwingine yoyote, we mwenyewe unapewa nafasi ya kufikiri vizuri kwa ufanye juhudi kadri unavyoweza uiokoe nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala aya ya pili akasema, wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, na hamtotoa isipokuwa mnataka radhi za Allah. Allah kazungumza maneno haya na wahakikishia wanaotoa kuwa wafanye ikhlas, wajitahidi kuweka nia kuwa kila utakachokitoa ni mchango wa harusi, ni mchango wa ada ya shule, ni mchango wa kumsaidia yatima, unamsaidia mjane, unawasaidia watu wako. Kwanza uweke nia kuwa hichi ninachokitoa nataka Allah anilipe, nimetoa kwa ajili yake. Jambo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, na hamtotoa katika kheri mtarudishiwa na wala hamtodhulumiwa. Ndugu zangu, mambo matatu haya Allah alipokuwa anazungumza habari za kutoa, alikuwa anasafisha vifua vipenzi vyake kuwa katika harakati za maisha wajue kuwa nguvu walizonazo, elimu walionayo, ujuzi walionao, vyao walivyonavyo, umaarufu walionavyo, vitu vyote hivi viwasaidie wapate radhi za Allah. Endapo vitatumika kinyume, havitaki radhi za Allah, havitaki kuziokoa nafsi zao, basi vitakuwa vimetumika sehemu ambayo badala ya kuwa ni neema itakuwa ni nakama. Maana neema ni kupata kitu kisha ukajua kuwa ni neema, ukaishukuru ile neema. Na kuishukuru neema, ndugu zangu, ni kumridhisha yule ambaye aliyokupa neema hiyo, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Una muda mzuri wa kujiuliza ni watu wangapi wana umri kama wako. Una muda mzuri wa kujiuliza ni watu wangapi na wajua na maarifa kama yako. Una muda mzuri wa kujiuliza ni watu wangapi wanafanya shughuli kama zako. Ukishawapata watu hao katika akili yako, unatakiwa upate nafasi ya kujiuliza, hawa wengine waliyebaki, kwa nini hii neema nimepewa mimi wao hawakupewa? Kwa nini wewe una elimu wengine hawana? Na kwa nini msi tofauti kati ya wewe na wenye elimu? Kwa nini wewe ni mfanyabiashara una biashara zako, wengine hawana biashara? Kwa nini wewe si tofauti na wengine katika kheri kuliko watu wengine? Wewe ni maarufu, umaarufu wako unakusaidia nini? Wewe una cheo serikalini kinakusaidia nini? Ukijiuliza haya maswali, majibu yake utarudia ndani ya Qur'ani tukufu. Allah aliposema, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Yachukue yale Mungu aliyokupa kuitafuta nyumba ya akhera. Allah ameanza kuzungumza kuwa alichotupa kitupatishie akhera, na hii takdim ni tafdhil, ametanguliza kitu ambacho ni bora kikae ndani ya akili ya mtu. Kama unavyoona kwenye mauti na uhai, Allah ameanza kutanguliza mauti. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata, ambaye kaumba uhai na kifo. Ameumba mauti na uhai. Maana yake mauti imetangulia ikae ndani ya akili zetu kabla ya uhai kufikiria. Mauti ikae nafasi, kwa sababu mauti ina nafasi kubwa kuliko uhai.
Mauti ni ya kwenda kutuweka pahala pa milele bila kutoka. Kwa hiyo tuweke nguvu zetu kwenye mauti, sio tunaweka nguvu kukimbia kufa, la, tunaweka nguvu kwenye mauti ili tuweze kwenda kunusurika. Sasa aya hii Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, uyachukue yale Mungu aliyokupa kujipatia nyumba ya akhira. Yaani ukipata kipato cha kwanza ufikirie hichi kipato changu akhira kitanisaidiaje? Ukipata cheo ufikirie cheo changu hichi kitanisaidiaje? Ukipata umaarufu ufikirie umaarufu huu utanisaidia nipate nini akhera. Cha kwanza ni hicho. Kisha akasema wala tansa nasibaka minad dunya. Allah alijua sisi tutapenda kuishi hapa, akaweka uadilifu kabisa ya adala wadhiha. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako dogo la dunia. Limeitwa nasibu, fungu dogo. Kwa nini? Kwa sababu ni fungu la kupita. Kwa nini? Kwa sababu ni fungu ambalo ukishughulika nalo sana litakusahaulisha fungu kubwa la akhera. Usisahau fungu lako dogo la dunia. Fungu lako dogo ndo kujipatia riziki yako ya halali. Fungu lako dogo ndiye kama unaweza upate kipando. Fungu lako dogo kama unaweza upate nyumba ya kuishi. Hilo ndo fungu dogo. Wala Uislamu hauna ugomvi, hauna ugomvi kabisa na mtu ambaye ana kipato chake akajenga nyumba yake nzuri, akawa na gari yake nzuri, akaoa mke. Uislamu hauna matatizo kabisa kabisa. Wala Uislamu hausemi pesa yako yote uitumbukize katika dini, la. Mtume sallam alimwambia mtu mmoja, kuliko kuwaacha watu wako wana uwezo ni bora kuliko kuacha wanaombaomba. Maana yake nini? Wakati unalitafuta fungu la akhera na kuweka akhera, hawa uliowazaa wana haki. Sio kwamba ukombe pesa zote kisha uweke akhera kisha useme nasubiri kufa, la. Maana yake ukusanye dunia yako ikusaidie kwa ajili ya akhera yako, na hiyo haifanywi isipokuwa na watu ambao ndani ya Qur'ani wameitwa uli albab, watu wenye akili takasifu, watu wenye akili zilizo na akili. Maana kuna kule mtu ana akili lakini akili yake haina akili. Sasa watu wenye akili takasifu ni wale akili zao zina akili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, ayyukum malu warithihi ahabba ilayhi min malihi, ni nani kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda sana kuliko mali yake? Masahaba radhiyallahu anhum wakasema, ma minna min ahad illa wa maluhu ahabba ilayhi min mali warithihi, ya Rasulullah, hakuna yoyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda zaidi kuliko mali ya mrithi wake. Hebu sikiliza Mtume alijibu nini? Malu warithuka ma akharta wa maluka ma qaddamta, mali ya mrithi wako ni ile ambayo umeiweka, na mali yako ni ile ambayo umeitanguliza kwa Allah. Hii maana yake nini? Mali yako ni iliyotanguliza kwa Allah, hiyo ndio mali yako. Kwa sababu kesho ukifumba macho hawa watu watagawana, kila mtu ana fungu lake atapata humo. Allahumma itokee kuwa jamani, huyu mzee amekufa kaacha pesa za kutosha, lakini hakujaliwa kujenga msikiti. Jamani, tutafuta taka msikiti ka milioni 10, 15 tumjengee jamani, upate watoto wa aina hiyo. Lakini watoto tulionao sisi, tunazungumza sisi kwa maana ya sisi watoto tunaowazaa sasa hivi, hatusemi kuwa watoto wazuri hawapo, ila ni wachache. Maana wakati mwingine anakufa mtu, watoto wanaonekana huyu mzee alikuwa ametubana.
Sasa tuuze tugawane, kila mtu afanye jambo lake. Sio tuuze tugawane katika hela hizi tutoe fungu tumjengee mzee msikiti au madrasa. Tugawane na kila mtu ana shida zake. Ndio hizo mali ambazo wewe umeziacha kwenye akaunti. Niseme vizuri, Uislamu haukatai kuwa na pesa kwenye akaunti. Utaweka wapi pesa? Utachukua milioni 100 ukaweka chini ya uvungu? Utaweka kwenye akaunti. Lakini wakati unaziweka kwenye akaunti, zipi ambazo umezitanguliza kwa Allah? Kama kwenye akaunti kuna 100, ngapi ambazo umekwisha tengeneza mradi, hizi ni za Allah, niziweke huko. Leo nikiondoka wagawanaji wapo, watagawana. Ndiye maana Mtume katika hadithi nyingine, Ibn Abbas radhiyallahu anhu alisema akiwaambia masahaba, yaqul ibn Adam mali mali mali, katika hadithi al-Qudsi mwanadamu anaweza akasema mimi nina mali. Ndio una mali, hukatazi kusema mimi nina mali, mimi nina mali, nina nyumba Rufiji, nina nyumba Uhuru, nina nyumba Dar es Salaam, mimi nina mali, na expresses, naleta hela, na matipa, nafanya kazi, mimi nina mali, nina maduka, na nini na nini. Allah anamuuliza huyu anasema ana mali, anamuuliza hivi, wa hal laka ibn adam min mal illa ma akalta fa afnaita. Hivyo binadamu unasema una mali, wewe unadhani una mali? Sikiliza nikwambie mali yako. Ma laka min mali illa ma akalta fa afnaita. Mali yako ni ile ambayo ulinunua kitu ukakila ukakimaliza, hiyo umekula mali yako. Wama albasta fa ablaita, mali yako ni ile ambayo umenunua nguo ukavaa nguo hiyo mpaka likabaki tambara, hiyo ndo mali yako. Wama anfakta fatadakharta, na ile uliotoa kwa ajili ya Allah ukaibakisha, hiyo ndio mali yako. Sasa wanazuoni wanasema kuhusu hadithi hii hivi, Uislamu haumkatazi Muislamu kula vizuri kama ana uwezo, wala hauna ugomvi. Wala Uislamu haumkatazi mtu kuvaa vizuri kama ana uwezo, hauna matatizo. Lakini Uislamu unamtaka wakati anafanya haya akumbuke yeye ni kijana, ni mtoto wa akhera. Yeye ni mtoto wa akhera. Maana kuna watu wengine wameingia ndani ya Uislamu, wameingia na zuhudi ambazo watu wengine hawana. Yaani mtu kaingia na Uislamu bila kusoma, kisha akafika na Uislamu akaufanya Uislamu umekaa kama watawa. Yeye anataka aonekane kanzu zimechanika ndiye atakuwa mcha Mungu. Viatu vibovu vimekwisha kabisa, sandals za shekhe zimekwisha kabisa. Shekhe, hakuna ucha Mungu wa hivyo. Kama pana uwezekano usifanye hivyo. Kwa nini usifanye? Kwa sababu ukifanya hivyo watu wakikuona wanamlaumu Mungu. Wallahi subhanallah, yani shahali ya shekhe mbaya. Jamani, mmeona sandals za shekhe zilivyo? Subhanallah, Mwenyezi Mungu bwana na khiari yake. Mungu hataki kusikia, asikie watu wanasema hivyo. Mungu amekupa, anataka watu wakuone waseme alhamdulillah, fulani bwana kaneemeshwa na Mungu. Umeiona kanzu yake, umeona viatu vyake, umeona saa aliyovaa, unaona nyumba anayoishi. Allah anataka mtu aseme hivyo, ni aina fulani ya kushukuru. Wakati unafanya hayo unatayarisha na akhira. Ndiyo maana akasema katika mali yako ni ile uliyokula, katika mali yako ni ile uliyovaa, katika mali yako ni ile uliyoweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mizania hapa inakaa sawa sawa. Kuwa wakati tunapanga mipango ya dunia tupange na mipango ya akhera. Kwa hiyo itakuwa ni makosa makubwa unafikiria kujenga nyumba ya 4 na nyumba ya 5 na ya 6 wakati hata kibanda cha madrasa huna. Haiwezekani. Wewe una akili gani? Ish. Unataka ufanye hivyo alafu iweje? Akhera ukenda unafanya nini? Hebu vioski vingine tuweke akhera huko. Ukifika waambie mzee pumzika hapa, ulifanya hichi na hichi na hichi. Maana sisi hapa si petu. Hapa sisi si petu, hata tupapende vipi. Mimi husema mfano mmoja, nasema Ibn Qayyim Jauzi kuwa dunia ni kama mwanamke mzuri ambaye mahari yake ni makubwa, ambayo huwezi kuyapata. Kwa hiyo utampenda unavyompenda, lakini huwezi kumuoa. Tabaki tu huyu demu huyu, aisee momba kweli. Mahari huna, utamuoni sasa. Kila kumcheki huyu demu huyu, aisee sijaona. Huna mahari, ndiyo dunia hii. Kila mmoja anaitaka, lakini huyo Anakwenda. Yaani unakwenda tu kwa sababu hii dunia ni mchumba asiyekuwa na mahari, huwezi kumuoa akawa wako, hamna. Wewe utabakia kuona na kutazama na kusema mashaallah mashaallah, kesho unakwenda anabaki. Watakaoshughulishwa na mchumba ambao hawezi kumuoa wanapoteza muda. Unapoteza muda wako bure kushughulishwa na dunia ambayo unajua leo wewe huwezi kukaa hata iweje. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha ndugu zangu na kuwahusia kuwa tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa nguvu zote na tutengeneze maisha yetu, lakini akhera itangulie kabla ya dunia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi wa ashkuruhu ala mazid min fadlihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala nidda lahu wala nadhira lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bayna yaday sa'a man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima fala yadurru illa nafsahu wa sayajzi Allahi shakirin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu dakika tatu hizi zilizobaki kukusieni tena nami nikihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha huwa kuna husda. Katika maisha watu huhusudiana. Lakini katika Uislamu husda ziko aina mbili. Kuna husda ambayo imeitwa ghibta, yani husda lakini ni aina fulani, sio husda. Husda ambayo Uislamu unaikubali, nayo ni husda ya kumuona ndugu yako anafanya mambo ya kheri, ukamhusudu, ukatamani na wewe uwe kama yeye ufanye. Na hiyo husda imehimizwa sana. Sasa sisi Waislamu tumeambiwa tuhusudiane kwenye mambo mawili. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnatain, msifanyane husda isipokuwa katika mambo mawili. Husda ya kwanza, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, mtu wa kwanza wa kumuonea husda ni mtu aliye na mali, kisha mali ile Allah akamsaliti kuitumia katika njia za haki. Yeye kwenye njia za haki yuko mstari wa mbele. Huyu ni wa kumuonea husda na kumuombea dua mtu huyu adumu katika kheri. Na huyu ndiye rafiki wa kuchagua. Kama wewe una pesa, unatakiwa upate rafiki ambaye anakwenda kwenye mambo ya kheri, sio rafiki wa kwenda kudhamini michezo ya kishenzi, rafiki wa kwenda kudhamini upuuzi, rafiki ambaye unamuona kabisa ana lahu, anashughulika na dunia, swala inapita kakaa ofisini kwake hana habari. Huyu hafai kuwa rafiki yako. Unatakiwa mpate rafiki kwambia anawasha gari twende, kwamba unaona msikiti huu niko najenga shekhe, nikimaliza najenga mwingine. Uondoke pale useme hivi, huyu bwana hata kama ananzidi kipato kweli mimi siwezi kujenga msikiti kama huu. Umuonee wivu hivyo, kwa sababu wivu huu utakusukuma utende mambo ya kheri. Kisha akataja wivu mwingine, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akasema wa rajulun atahu Allahu ilman fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha, na mtu ambaye kapewa elimu, elimu ile anawahukumu watu na anawafundisha watu. Huyu ni wa kumwonea wivu. Kwa kumwonea wivu anafanya kazi nzuri ambayo Allah anairidhia na kuipenda. Unatamani na mimi ningelikuwa naye, unatamani na mimi ningepata elimu nikawafunza watu. Ndugu zangu, hakuna wivu zaidi ya hapo, hakuna wivu zaidi ya hapo. Sasa sisi tunashukuru, tunasema katika mji wa Mwanza walillahi alhamdu, wako watu wenye wivu, wako watu wenye wivu na Allah awazidishie kila la kheri. Wako watu wenye kupenda dini na wale wasiopenda dini wako, kwa sababu katika jamii yoyote lazima kuweko na watu wazuri na wabaya. Tunaombea Mtu anaweza akathubutu kuagiza gari akasema na gari hii ni gari ya mashekhe, tumieni katika dawa. Niliweka nia. Kuta mtu yeye na gari, mkewe na gari, watoto wana gari. Sawa, tukatai wewe kuwa na gari hivyo, hatukatai. Gari hipi umeitoa fi sabili la ifanye kazi ya dawa? Na haya tunayazungumza kutoka rohoni kabisa. Haya, ona nyumba zako 4, 5, 6, sawa. Kuna madrasa hata moja umejenga? Tutakusifu na nini? Wala hupendi usifiwe. Umefanya nini kitu cha kheri ambacho kikipita watu watasema umefanya? Shekhe mmoja amekaa na wanafunzi wake, likapita jeneza, akauliza asahibu hadha an-nash hayu am mayit, hivi mwenye jeneza hili amekufa au yuko hai? Wanafunzi wakashangaa, akasema mayit. Shekhe akasema subhanallah, ma taraka shay'an yukhlifuhu, huyu mmesema ni maiti, hakuacha chochote nyuma yake ambacho kinaendelea kumpa thawabu. Akasema ameacha taraka ameacha kisima. Akasema hadha hayun, huyu yuko hai. Hata kama wanampeleka kuzika, huyu yuko hai. Akaunti yake inaendelea kufanya nini? Inaendelea kujaza mathawabu kama yuko hai. Aliyekufa ni yule ambaye anapelekwa kaburini, huku nyuma hakuacha kitu hata kimoja chenye kitamuingizia kheri hata moja, bali kaacha vitu ambavyo watoto tu wanagombana, wanauza hichi wanagawana, wanauza hichi wanagawana, wanauza hichi wanagawana. Unakwenda unalia, unakwenda unasikitika, umpige watu vichwa, umpige watu kabali ili mpaka ufanye nini, alafu unaondoka huna ulichofanya wewe. Ikusaidie nini? Itakusaidia nini? Sheikh akasema huyu bwana yuko hai kwa sababu kaacha kitu ambacho yuko kaburini, thawabu zinaendelea. Nimalizie ndugu zangu kwa kusema malaika wa Allah wanatuombea wale tunaotoa mali zetu kwa ajili ya Allah kila siku. Hivi jamani, kati yetu kuna mtu ambaye hapendi dua malaika? Ma min yaumin yusbihu ibad fihi illa wa malakani yanzilani, hakuna siku kuna kucha isipokuwa malaika mawili hushuka, malaika wawili hushuka. Fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfikan khalaf, mmoja anasema Mwenyezi Mungu mpe kila anayetoa pesa yake hata shilingi 10 katika kheri, mpe badala yake. Wa a'ti mumsikan talafa, na yule ambaye anaziwia pesa yake katika mambo ya kheri lakini anatumia katika mambo ya shari, mpe uharibifu wa hela yake, mpe uharibifu wa hela yake. Ana hela ambayo inakwenda kumchoma, bora uiharibu asiwe nazo, maana anazitumia na ana maswali ya kuulizwa, ulizipata wapi ukazitumia wapi? Lakini anatumia katika mambo yasiyokuwa ya kheri. Unapotumia hela yako katika mambo yasiyokuwa ya kheri, wewe mwenyewe unakusanya kuni za kukuchoma. Maana una swali la kuulizwa, pesa hii uliipata wapi? Kwanza swali hilo ulijibu, ukishamaliza ndio ujibu jingine, ulizitumia wapi pesa zako? Watu wangapi tunatumia pesa zetu kwa ajili katika mambo ya shari, mambo ambayo hayamfurahishi Mungu? Tutakwenda kujibu nini? Na hii dunia sisi tutafanya maajabu gani? Na sisi ndio wa kwanza kuja hapa, tumeshupaa na kuja juu, jicho linatutoka kwa ajili ya dunia. Unakwenda kwa mtu ofisini kwake, akikuona jicho na Sheikh unasemaje? Niambie haraka, maana nina haraka Sheikh. Sheikh sema. Bana, wewe sema Sheikh, sema mimi nina haraka zangu bana. Bana nimekuja tuna Sheikh hapana Sheikh. La Sheikh. Mwanza zima ukuniona isipokuwa mimi Sheikh hapana Sheikh, hapana Sheikh. Lakini sasa Sheikh nina barua hapa ya Sheikh Jabir. Sheikh Jabir ndiye nani? Hii hela bana, unajua nyinyi mambo msikitini mmeleta ofisi za watu. Na barua ya Sheikh Mauba. Sheikh Mauba ndiye nani? Unaletea barua ya mtu ananiambia kuhusu hela bana. Sheikh wallahi nakuheshimu sana. Samahani Sheikh. Sheikh tuna mambo mengi sana. Huyu maskini mkimpeleka mnakokwenda kumlaza na aliyoacha, unabaki unafikiria subhanallah, hivi ukafanya nini ya Rabbi? Kaenda na nini akhera? Mbona watu wanagombania mali? Mbona kesi zimekuwa kesi? Ndugu zangu, Muislamu haendi huko. Muislamu haendi huko. Muislamu pesa yake ya kwanza ni kumpatishia pepo. Haya mengine yanakuja baadaye. Ni lazima tu invest ya akhera kabla ya kuinvest hapa duniani. Tutaondoka kama wanavyoondoka watu wengine.
Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi Rasulullah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatika wa azaim maghfiratika wa ghanimata min kulli birri wa salamata min kulli ithmi wal fawza bil janna wa najati minan nari ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله محمد وآل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.